Mi kwanza niseme waziri hatutendei haki anaposema kwamba hatujalalamika rasmi. Tumekaa vikao nao, na kwenye vikao tulivyokaa nao, kikao kwa mfano cha tarehe 11 mwezi Oktoba tulichokaa Dodoma, kikao kimekaa wakati ambapo zoezi la uandikishaji kimsingi lilishaanza. Kwa hiyo malalamiko kwenye mchakato wa uandikishaji ni malalamiko ambayo TAMISEMI wanayo, na pamoja na kuwafikishia kwa njia hiyo, hiyo ni ngazi ya taifa. Huko chini huko kwenye mawilaya watu wetu hawalalamiki tu kwenye mitandao, wanalalamika vile vile na kuwaeleza wasimamizi juu yanayoendelea. Na baada ya kikao na TAMISEMI cha Dodoma, tuliwaambia kwa kuwa wameamua kupoka huu mchakato wa kusimamia uchaguzi, watueleze timu ya kitaifa ya TAMISEMI inayohusika na kupokea malalamiko ya kiuchaguzi na kuyashughulikia, na akatutajia majina na nafasi zao na tukaomba na namba zao. Hao watu wa TAMISEMI tumekuwa tukiwatumia malalamiko mbalimbali tunayoyapokea, tumewatumia moja kwa moja. Kwa waziri anaposema hafahamu, nasikia tu malalamiko kwenye mitandao, ni ama mnyororo wa mawasiliano umekatika kati ya waziri na timu yake ya taifa inayosimamia uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kwenye mawilaya mbalimbali, kwamba mnyororo umekatika, hayo malalamiko hawamfikishii waziri, au waziri anayajua hayo malalamiko lakini ameamua kudanganya mbele ya vyombo vya habari kwamba hajui, ili apate, wanaita kwa Kiingereza wanaita plausible deniability, yani kwamba ukanushe kama vile wewe huhusiki, useme tu kwamba nasikia sikia, lakini kumbe unajua, kwa sababu ukisema unajua utaulizwa toka ujue umechukua hatua gani. Kimsingi TAMISEMI inakwepa kuwajibika kwa ukweli kwamba wanaandikisha wanafunzi ambao hawajatimiza umri. Hatuzuii sisi mwanafunzi wa kidato cha sita aliyetimiza umri wa miaka 18 kujiandikisha. Hatuzuii wanafunzi kujiandikisha. Lakini unapoletewa mtoto wa form 1, form 2 ambaye unajua kabisa na mtoto mwenyewe anaona aibu mbele ya kamera, sawa, hana umri, alafu TAMISEMI unasema hujui. Haya yanayotendwa na walimu huko na wasimamizi huko ni kwa sababu wanataka kumridhisha waziri huku juu kwamba tumetimiza malengo ya uandikishaji. Yaani zile asilimia alizosema waziri 45, akasema mkoa fulani unaongoza, mkoa wa Tanga si mkoa fulani unaongoza, mkoa fulani uko chini. Sasa kila mkoa unataka kuridhisha takwimu za uandikishaji, uonyeshe umeandikisha watu wengi kwa kupika takwimu. Sisi tutaendelea kuwafikishia malalamiko kwa sababu wanajua, wanayajua. Tutawafikishia. Kama wanaona wanapenda tuandikie barua nyingi, tutaenda kwenye mnyororo wa kuandika barua, lakini kwa uharaka wa mambo ya kiuchaguzi tunawasiliana nao moja kwa moja, wahusika moja kwa moja, na tunawafikishia moja kwa moja. Kwa hiyo nasisitiza tu hapa kwamba wasiseme kwamba hawajui, na wala hatusemi kwamba sasa ndio tutaanza kupeleka malalamiko rasmi. Tulishaanza kuwapelekea. Nimewaeleza kwa mfano hili la kuhusu mwongozo huu na matatizo ya mwongozo. Waziri alipokuwa anazungumza pale anasema kama vile vyama, kama vile hatuna mawasiliano nao hivi, kama vile sisi tuko pembeni na wao wako pembeni. Nimewaambia kikao cha kwanza nao tumefanya, na alikuwepo naibu waziri wa TAMISEMI tarehe 18 mwezi wa 8. Miezi imepita hawajashughulikia. Kikakaa kikao kingine Zanzibar, hawajashughulikia. Tumekwenda Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10, hawajashughulikia chochote. Ikafikia stage Dodoma, tukawaambia kwenye kikao cha Dodoma kwamba kwa kweli hatuwezi kuendelea na kikao mpaka TAMISEMI waje hapa atupe majibu kwanza, wameshughulikiaje ya nyuma. Akaja naibu waziri wa TAMISEMI akaahidi kwamba sasa haya tutatoa ufumbuzi, tutatoa ufafanuzi. Wametolewa ufafanuzi mambo mawili tu. Moja, ili la tarehe za kuchukua fomu na kurudisha. Pili, wametolewa ufafanuzi kwamba sasa mawakala wa vyama wanaweza kuwapa wakati wowote. Kwa maneno mengine, Katika maeneo ambayo mawakala wetu walizuiwa, hata leo wanaweza kwenda na wakala kiapo na wakaingia kwenye vituo, lakini bado hawajatolewa ufafanuzi. Mawakala wa tarehe 27 kwa ratiba kabisa wanatakiwa kuapa lini, wanatakiwa kuingiaje, hili hawajalitolea ufafanuzi na ni jambo zito sana. Hili tutalizungumzia huko mbele ya safari. Kubwa la sasa hawajatolewa ufafanuzi, utata kuhusu udhamini. Hawa watu si kwamba hawajui, hawa watu wanafanya makusudi. Kwa sababu wanafanya makusudi na wameng'ang'ania kuendesha huu uchaguzi makusudi ili wayafanye haya wanaoyafanya. Kauli yangu kwa umma, umma na wenyewe ufanye makusudi kuchukua hatua, sio kusubiri. Sasa hizi jinai zinazotendeka kwenye vituo, chama tutachukua hatua tunazochukua ndani ya chama, lakini hatua ya kwanza kukabiliana na jinai ni nguvu ya umma. Sichelei kusema na naweza kusema mbele ya vyombo vya habari, na msiogope kufikisha ujumbe huu kwa umma. Kama umma unachukua hatua juu ya wezi mtaani, wezi, watu wanamkamata mwizi, wanachukua hatua. Kwa nini tunawaacha wezi wa uchaguzi? Kwa nini? Yani why? Alafu tunakatishwa tamaa na wezi wa uchaguzi. Yaani watu wanatia hofu ya uchaguzi, wanatukatisha tamaa ya uchaguzi. Alafu na sisi tunakata tamaa, tunarudi nyuma, tunaambia tunawaachia uchaguzi. Tusiwaachie wezi wa uchaguzi. Tukichukua hatua kwa pamoja kama umma, hawa wezi watarudi nyuma. Unamuitaje jina gani? Unaweza kumuita jina gani msimamizi wa uchaguzi ambaye anaacha kituo chake cha uandikishaji, anamwacha wakala kwenye kituo cha uandikishaji, alafu anakwenda kuandikisha mtaani? Umuite jina gani? Unamuitaje mwandikishaji ambaye anajua kabisa hawa ni watoto hawajatimiza miaka 18, alafu anashirikiana na mwalimu kada wa CCM anapangisha watoto foleni? Unamhitaji mhalifu wa namna hiyo ambaye unajua kabisa athari yake ni kwamba haya majina ya watoto, wale watoto wanaoandikishwa, niwaambie waandishi, si kwamba eti siku ya kupiga kura watoto wote wataenda kupanga foleni ya kupiga kura. Nia yao sio hiyo. Nia yao iko hivi: wakishaandikisha majina ya watoto, kwa kuwa uchaguzi huu daftari halina picha za watu, lina majina tu. Yale majina ya watoto watapewa watu wazima ambao hawajajiandikisha, ambao kazi yao itakuwa kuzunguka mtaa mmoja mpaka mwingine au kitongoji kimoja mpaka kingine, kwenda kupiga kura kwa majina wanayopewa kwamba kapiga jina hili, huyu mtu exist, huyu mtu tulimweka tu. Na ndio hayo majina vile yanahamishwa huko kwenye vitabu. Kwa haya ni maandalizi ya kuiba uchaguzi. Sasa kwa sababu ni maandalizi ya kuiba uchaguzi, namna ya kushughulikia lazima tushughulike nao kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Hiyo mimi ndio rai yangu kwa umma, tushughulike kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Wakitaka wasishughulikiwe kama watuhumiwa wa wizi, watende haki, waheshimu kanuni. Hilo tu ndio rai yangu kwa wasimamizi, wasaidizi na waandikishaji kwenye vituo. Tendeni haki. Msipokee maelekezo ya wizi na udhalimu na uhalifu na nyinyi mkashiriki kuyatenda. Nyinyi ndio mtakuwa maadui wa umma. Watieni moyo wananchi. Wananchi wakiona zoezi inakwenda vizuri, inahamasisha umma kuondoa hofu, kuondoa kukata tamaa, kuachana na historia za nyuma. Sasa kama badala ya kutibu majeraha ya nyuma mnatupa majeraha mapya, alafu mnasema wananchi hawajitokeze, wakati mnawafanya wananchi wasijitokeze, mnahujumu zoezi. Nihitimishe kwa kusisitiza, sababu mnaweza umma ukaona watu wanalalamika sana, na waomba sana, pamoja na malalamiko haya tunayoyasema, tunawaomba muwe na matumaini, na matumaini yanatokana na ukweli kwamba wananchi mkijiandikisha kwa wingi, pamoja na hujuma zote, lakini wananchi wengi mkaenda kujiandikisha, wananchi mnaweza sasa kwa pamoja tukaelekea kwenye hatua ya kuchukua fomu, kurudisha fomu, tukamaliza kuchukua fomu, tukaelekea kwenye hatua ya kampeni.
Tukamaliza hatua ya kampeni, tukaelekea tarehe 27 kwa wingi wetu, kwa nguvu ya umma, tutashinda kwenye vijiji, tutashinda kwenye mitaa, tutashinda kwenye vitongoji. Lakini mkiingia kwenye mtego tu wa kutiwa hofu na kukatishwa tamaa na mkarudi nyuma kwenye kujiandikisha na mkarudi nyuma kwenye kushughulikia uhalifu kwenye uandikishaji, wenye dhamira hiyo ya kuhujumu uchaguzi watapiga makofi, watashangilia, wataona kwamba mmefanikiwa. Yaani kama kauli ya makala ya jana kwamba anabeza kwamba CHADEMA ilikuwa inafanya maandamano badala ya maandalizi. Of course hasemi ukweli kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya maandalizi. Lakini kwa nini tunafanya maandamano? Tumefanya maandamano awamu ya kwanza kuanzia kwenda UN mpaka mikoa na kadhalika. Kati ya hoja ukiondoa gharama za maisha, tulikuwa tunataka mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki kuanzia kwenye mabadiliko ya kikatiba. Kama CCM ingekuwa haina hofu ya kushindwa, maana nasema sisi CHADEMA ndio tuna hofu ya kushindwa. CCM ingekuwa haina hofu ya kushindwa, ingeachia kuwe na marekebisho ya katiba, kuwe na uchaguzi huru na haki. Lakini kwa sababu walikuwa na hofu, wakagoma kufanya marekebisho. Sasa tukaacha maandamano, tukaanza kuendelea na maandalizi ya kiuchaguzi. Wakaona sasa hawa watu wavurugwe vipi? Ghafla wanaanza watu wanapotezwa, watu wanatekwa, watu wanauawa. Sasa leo ni takriban siku 40 toka Mzee Ali Kibao ameuawa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Kama angekuwa hajaacha wosia wake binafsi kwamba asifanyiwe 40, Mzee Ali Muhammad Kibao Al-Buhuri, leo ingekuwa au jana ingekuwa siku ya 40 yake. Sasa mtu ameuawa, eti CHADEMA iache kuandamana kutaka haki za watu waliopotezwa na waliouawa. Yaani mnawafanya watu wafanye maandamano, afu baadaye mnatumia hayo maandamano kuwabeza kwamba hao walikuwa wanaandamana hawajajiandaa na uchaguzi. Sisi tutafanya yote. Tumeandamana na tumejiandaa na uchaguzi. Na kwa sababu tumejiandaa na uchaguzi na kwa sababu wanaogopa kushindwa, ndio maana wanaanza kufanya vitendo vya kuhujumu zoezi la uandikishaji. Wananchi msikate tamaa. Hujuma zinazoendelea ni ishara kwamba tumewashika panapostahili kuwashika kwenye uandikishaji. Tuendelee kuwashika hapo hapo. Wananchi mkajiandikishe kwa wingi na mawakala wetu timizeni wajibu kwenye vituo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.